Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kukusogezea matukio yote ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na hapa tuko na mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa. Bado yupo ameshikilia bomba kweli kweli na no reform no election. Mange Kimambi anakuambia ni mpaka kieleweke. Sasa ameposti hii video akiwa anacheza huu wimbo.
Silaha zetu no reforms, no election.
So nadhani tuiangalie hii video uweze kumwona Mange Kimambi akiwa anaucheza huu wimbo.
Zaidi silaha zetu, no reforms, no elections. Hatutaki porojo zaidi, silaha zaidi, silaha zetu, no reforms, no elections. Hatutaki porojo zaidi, silaha zaidi, silaha zetu, no reforms, no elections. Hatutaki porojo zaidi, silaha.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi tu akaja akasema no reform no election. Gen Z tunaomba challenge huko TikTok. Unaona bwana, so huu ni wimbo wa Chadema, no reform no election. Yakaja akasema kapime ukimwi dadangu, maana hunenepi kisa umbea, Allah akuongoze. Yakaja akasema nahitaji watu 100 tukafanye hili zoezi la kunifollow, kuto like, kuripoti, kuto comment no reform. Anasema kwamba kuto comment zaidi ya neno no reform no election kwa akaunti ya Mwijaku tena. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, is this man, kwamba is this man or woman? Huyu akaja akasema I'm confused. Mange Kimambi leo umekuwa mrembo sana eti. Poleni mliokuwa tokea asubuhi na no reform no election. Wenye zamu ya usiku tumeshafika. Haya nyie mpumzike sasa vipenzi. Wenye zamu ya usiku like hapa tujuane. Huyu akaja akasema wa Nigeria wamekimbia. Huyu akaja akasema kwamba shingo yako ni ndefu sana Oroshi Araragibigibe. Jamani huyu sijui ni Nigeria. Huyu akaja akasema jamani, shift yangu imebaki dakika chache sana nikapumzike. Zamu ya nani jamani, aje anipokee, vidole vinauma. No reform no election. Ambao tupo na no reform no election toka asubuhi mpaka usiku huu na hatukati tamaa, tujuane hapa. Yakaja akasema mwingine jamani anipokee sasa, mchana kutwa nimecomment no reform no election. Dada Mange wewe ni mzuri sana. Dada wa taifa no reform no election. Wanangu wa no reform no election tutambuane. Mange Kimambi mbona unazidi kuwa mrembo? Ya huyu akaja akasema no reform no election. Huyu akasema kwamba ndo naingia shift ya usiku ni pisheni no reform no election. Huyu akaja akasema watu huyu akasema kwamba we dada umeweza, keep it up. Tutashinda, una kiti chako mbinguni. Hakuna kura pasipo mabadiliko. Huyu akaja akasema kwamba mimi nalala jamani, nawaachia wenye zamu ya usiku. No reform no election. Alternative ni kukabidhi ikulu kwa wananchi. Huyu akasema kwamba shift ya usiku tulio active, gonga like hapa. Bosi tuwekee bachelor party, tuone bwana harusi aki Yakaja akasema kwamba this time watu watajuta, no reform no election. Nani anipokee jamani, shift nimeanza kuanzia asubuhi, no reform no election. Yakasema kwamba my fellow Nigerians, Emma Foibo, hapa maandika Kiyoruba sijui. Yakaja akasema pia kwamba rafu misanii nayo haina hata aibu, hivi hakuna jambo tunaweza fanya juu yao ukiachilia mbali na kuwaripoti na kuwanifollow. Hebu chaguaneni kwamba hebu changanueni akili nini kifanyike juu yao. Kuhitaji maboresho sio kosa, ni haki yetu. Haiwezekani uchaguzi unaisha wabunge wote ni chama kimoja. Mambo ya ajabu sana. Tunachagua watu Walio kwamba tunachagua watu walipambanie taifa lisonge mbele, na sio kuchagua kwamba na sio kuchagua viongozi wa kujifikiria wao na familia yao. Alafu unakuta msanii mkubwa anaposti na kusapoti kila ambacho tunakipinga. Anasema hizi ni dhuluma za waziwazi hawazioni, kwamba hizi dhuluma za waziwazi hawazioni. Okay. Shangazi wa taifa huyu akaja akasema no reform no election, no reform no election. Kwa sababu kwamba siku ya leo nimechambwa sana na Wanigeria na Watanzania wenzangu. Hamkunisaidia kama mmoja ameniita mimi eti ni Olosho. Sijui ina maana gani. Bado nimeblokiwa na akaunti nyingi sana leo kisa no reform no election. Naomba sasa na mimi nilale, hata nyie hamtaki kunifollow. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kudaladeki nyimbo ya ukweli sana hii. Imependeza sana Mange Kimambi, no reform no election. Kwa sababu kwamba night shift together here, no reform no election. Mairori Modo, Mungu akutunze Mange, no reform no election, dada wa taifa, kwani Watanzania wote nchi nzima hatuwezi kuandamana kweli? Huyu akaja akasema no reform no election. Mmeamua kutunga mpaka wimbo, si ndio? Yani nyie hamuogopi kabisa kufungiwa na BASATA. Yakasema kwamba shift ya usiku tuongezeni kasi kidogo, tupo karibu sana na marengo. Kwa sababu kwamba mtu akisikia Mange Kimambi anaweza fikiria bonge moja la jitu maskini. Anyway, no reform no election. Huyu akaja akasema kanyimbo kazuri yako ndo katakuwa kanyimbo kangu kakujirekodia kuanzia leo. Kwa sababu kwamba kumbe ukisema no reform no election wana like wengi hivi. Huyu akaja akasema kwamba hii comment kila sehemu no reform no election inaenda kutibua movement yote, haina tena userious, yani in short inaenda kuwa meme. So huyu hapa anasema kwamba comment ya no reform no election inaenda kutoa userious kwa sababu watu sasa hivi wanafanya kama meme, wanafanya tu kama utani, yani ni haina nguvu. Unaona bwana, haina nguvu. So ni kwa sababu watu wanaoziandika pia manake wanakuwa ni hawako serious. Huyu akasema kwamba huyo mpuuzi anatumiwa na CIA alafu wa Tanzania wanamsikiliza. Huyu akaja akasema no JP no peace of mind. Huyu akaja akasema Mange Kimambi na kukubali sana, Mungu akuweke. Kuna wale wana familia wa 24/7, hatulali, tunalala asubuhi tu, mchana na usiku kazi ni moja tu. Kuripoti akaunti kwa ni follow na kucomment no reform no election.